Hakati tamaa kuhusiana na azma yake ya kuunganisha taifa chini ya chama cha UDA. Ruto aliyasema hayo leo katika makazi yake ya Karen jijini Nairobi.
Viongozi wa mashinani kutoka Gatanga, kaunti ya Murang'a, leo walikuwa wenyeji Karen katika makao ya naibu rais William Ruto, ambapo siasa za Jubilee, UDA na BBI zilishika moto. Naibu rais alishikilia kuwa hakati tamaa kuhusiana na azma yake ya kuiunganisha nchi chini ya chama cha UDA.
Na ndio nataka niuliza hata viongozi wenzetu, tayari tumepoteza miaka 4 hatujafanya mpango ya Big Four ya kuzalisha nafasi ya kazi kwa vijana, ya kuwashughulikia wakulima wapate soko na cooperative zao sisimame. Hatujafanya ile universal health coverage. Tafadhali tusiendelee kupoteza muda wetu na majibizano ambayo haina maana.
William Ruto pia aliwashawishi viongozi wasitishwe na wale wanaotumia vibaya nafasi zao serikalini ili kuwahujumu wengine.
Sisi tuko na mpango kwanza ya kuunganisha Wakenya wote wa Hustler Nation hawa tuwapange katika chama ya kitaifa ya UDA. Pili, tuko tunapanga mambo ya kuhakikisha ya kwamba tuko na ajenda ya uchumi.
Kuhusiana na msafara wa naibu rais kupigwa mawe huko Kieni, mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua alionekana kuelekeza kidole cha lawama kwa wapinzani wa naibu rais, akiongeza kuwa swala nyeti la ardhi litazidi kuwa gumzo nchini.
Hii tabia ya kutupa mawe hapana tabia ya watu ya mlima.
Sasa wale wanataka kufuata huyo na uganga yake wamfuate, lakini wasijaribu kutushurutisha sisi ati lazima.